Kiwanja cha mazoezi huwezi kuwa na kitu kipya sana, kwa sababu kadri timu inavyocheza lazima kuna makosa ambayo yanatokea, kuna mazuri ambayo yanafanyika. Lakini niseme tu kwamba tunapaswa kuonyesha ubora wetu kesho kama Yanga dhidi ya Simba, kwa sababu nia yetu sio kushinda wala kufungwa kama ilivyokuwa Simba. Tunaweza tukacheza leo tukafungwa, hata kesho tukafungwa, lakini tunataka tutengeneze standard ya dabi kwamba watu wajue sasa dabi inapaswa kuwa na sura gani, isije kawa watu wanakuja kiwanjani wanajua timu fulani inaenda kupoteza. Kwa hiyo ndio kazi ambayo tunaifanyia katika kiwanja cha mazoezi kuhakikisha kwamba tunaenda kuwapa mashabiki wa mpira ladha ya dabi ambavyo inapaswa kuwepo. Kwa hiyo sisi tunaendelea kujiandaa tukiamini tutakuwa na mchezo mzuri, na tunafahamu matokeo ambayo yamepita dhidi ya Simba, tulishinda kwa mkwaju wa penalty, lakini hatuwezi kusema kwamba labda Simba ilikuwa ni mbovu. Ni matokeo ambayo yanaweza kutokea wakati wote, haijalishi una timu nzuri au una timu ya kawaida. Kwa hiyo sisi tuna focus katika kutengeneza timu. Wakati mwingine ubora wa timu unategemea pia na mipango ya mwalimu, maana kuna ubora wa timu na ubora wa wachezaji. Kwa hiyo kazi yetu kutengeneza timu nzuri ambayo itashindana kwa timu yote. Ukiondoa pressure nje ambayo inaonyesha kwamba ni mechi ya dabi, kwa maana jezi moja ya njano nyingine nyekundu, nafikiri maandalizi ni yale yale. Sisi tunacheza 11, Simba 11. Kinachofanya ukubwa ile mechi ni pressure ya mashabiki nje. Kwa hiyo siwezi kujiandaa mara mbili kwa sababu nakucheza na Simba. Nafikiri mimi napaswa kuwa proud pamoja na wachezaji wangu kuwakilisha mchezo wa dabi. Kwa hiyo sisi wenyewe tuna enjoy, tunafurahia kukutana na huo mchezo wa kesho bila kuwavunjia heshima Simba. Tunawaheshimu, ni timu nzuri, lakini mimi pamoja na wachezaji wangu na benchi la ufundi tumejiandaa kwa ajili ya mechi ya kesho.